Yo yo yo, ebana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa ya Jifunze Mix kutoka kwa producer Daizo. Ebana, katika siku ya leo naomba tu fix tatizo hili hapa. Kwa nini sound zako zinachoma sana? Mix yako inachoma sana masikio ya watu, unashindwa kuvumilia kusikiliza mziki wako. Ni kitu ambacho sio poa sana katika mziki. Mziki ni kitu ambacho kinatoa ladha nzuri, yani kinatoa nani? Kinatoa sound nzuri, mtu anatakiwa asikilize kwa kuenjoy. Sasa wakati anasikiliza inakuwa kero tena, inakuwa kama kelele ya mdudu fulani hivi. Kwa hiyo pale ni changamoto sana. Kwa hiyo ndio maana nimechukua muda hapa tena kuja kufix tatizo hili hapa. Nikuonyeshe makosa ambayo au vitu ambavyo vinakufanya mpaka sound yako inachoma masikio ya watu. Kwa hiyo zingatia sana katika hizi hapa step ambazo nitaenda kuzisema hapa na nitakavyokwenda kukuelekeza ili ukae vizuri kabisa. E bana, nikukaribishe wewe mgeni ambaye umenifikia kwa mara ya kwanza katika channel yangu ya Jifunze Mix hapa kwa Producer Daizo, uweze kufanya vitu vili tu vya muhimu katika hapa channel. Kitu cha kwanza, na kuomba uweze kusubscribe channel yangu, lakini pia gusa alama kengele kukua unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload vipindi vyangu hapa. Ukisubscribe utakuwa mwanafamilia, ukigusa alama kengele utakuwa unapata taarifa kila wakati nitakapokuwa na upload, okay? Ni vitu gani ambavyo vinakufanya mpaka sound yako inachoma? Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunakosea kuanzia kwenye kuiandaa project. Baada ya pale tunakuja makosa tena mengine yanapopatikana pale kwenye kuicompress vocal yako. Lakini pia kosa jingine linapopatikana pale kwenye kufanya EQ katika nyimbo yako. Okay? Sehemu nyingine ambapo tunaenda kupata sound ambayo inachoma masikio ya watu ni pale ambapo tunaenda tunashindwa kuiandaa project vizuri kwa ajili ya kufanya mastering. Lakini pia sehemu nyingine ambapo tunakosea ni wapi? Ni pale ambapo tunashindwa kufanya mastering nzuri, matokeo yake tuna boost mziki kwa ujumla, unapiga kelele tu, malengo ya kwamba eti mziki wako usound na sauti ya juu. Yaani unataka sauti ya juu, mziki uwe mkubwa, lakini unakuwa mziki ambao hujatulia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kuzingatia sana hivi hapa, hasa upande wa mastering na kuiandaa project wakati wa kwenda kufanya mastering, lakini pia wakati wa kumix pale mwanzoni lazima uandae, lakini uwe makini katika compressor na katika EQ, namna ya kufanya compression pale. Uwe makini sana katika kuvitumia vitu hivi hapo. Okay, hizo ndio sababu ambazo zinakufanya unakosa matokeo mazuri katika sound yako. Matokeo yake watu wanashindwa kuvumilia kusikiliza kazi zako.
Yeah.
Okay, zipo sehemu ambazo watu tunashindwa kuzitumia kazi. Kwa mfano, kosa kabisa ambalo linaanzia kwenye EQ yoyote ile. Kwa sababu unataka vocal yako iwe nyepesi sana. Kwa mfano,
Elle est partie sans prévenir.
hiyo vocal lazima ichome, unaona?
Elle est partie sans rien me dire. Nini basala,
Okay? Ukishindwa namna ya kuseti vizuri katika EQ yako na kuonyesha EQ mbalimbali, hii hapa na kuonyesha, lakini pia nakuja kuonyesha EQ hii hapa. Nitainyuti hii hapa.
nini baloba, vyote vinafanya mimi vinanifunga roho.
Kuna hii hapa.
Mabisala sala, mabiloba loba, vyote ninashikia vinanifunga roho.
Kuwa makini, usiona unafanya EQ ili kutaka tu vocal yako ifanyeje iwe soft, like kuna usoft mwingine unaenda kuharibu. Hayo ndo makosa ambayo tunayapata sasa katika kuandaa. Lakini pia jingine hii, unaweza kutumia Fobo filter ukafanya hivi.
Quand elle était encore en vie, hakuna ula ripima kusema bizuri vyake, wala shikone hata mtu kuchangia makuta yake.
Ukisikiliza unaanza kupata nani, unaanza kuona kabisa kwamba noises zinakaribia, unaanza kuharibu masikio ya watu. Okay? Tunakuja kwenye compressor. Nini ambacho kinatokea kwenye compressor utakapo compress vibaya?
Non, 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 non. Ye charité swa sana, shari gonjwa sana. Akisha kufa njo anakuwa na valeur, valeur.
Okay, naenda na kuonyesha zile sehemu ambazo utashindwa kuzitumia vizuri na zitakuletea nani vitu kama hivi hapa ambavyo tunavizungumzia. Watu atajikuta mtu vocal yako sound vizuri, unaona?
Aujourd'hui, vous prenez ces photos, vous les postez.
Okay, lakini pia kwenye kuandaa project wakati ukaenda kufanya mastering utakuta mtu mwingine kabisa Ameiacha tu ila sound hivyo au
Wakati alikuya mujima, ah, personne ne le faisait. Nini basala, nini baloba, vyote vinafanya mi
akafanya hivyo. Unaona huku ila sound mpaka huko lazima kwako nani?
binanifunga roho. Mabisalasala, mabilobaloba, vyote ninashikia vinanifunga roho. Elle est partie sans prévenir. Elle est partie, non, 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 sans rien me dire. Nini basala.
Okay, hayo ni makosa ambayo yanaweza kukufanya ukapata mziki wako, yani ukapata matokeo mazuri katika sound yako na mix yako na mastering, kwa sababu nyimbo itakuwa inachoma masikio ya watu yani, okay? Ina maana utakapokuwa makini na njia ambazo mimi nimekuelekeza hapa, lazima utakuwa unapata matokeo mazuri kabisa. Kazi zako zitakuwa soft, smooth. Ukisikiliza mtu hata kama ukiongeza volume ya juu, hauwezi ukauchoka mziki kusikiliza. Labda utapunguza kwa sababu tu ya kumsikia mtu pale, labda anakuita, lakini sio kwa kupunguza kwamba masikio yamekeleka. Okay? Kwa vile bado nipo na nyinyi hapa, nitakuja nifundishe namna ya kutengeneza mix smooth na mastering smooth, mziki ambao hauchomi masikio ya watu, hauna kelele, hauna kero, mziki mkubwa lakini umetulia. Mimi paka pale naomba nikushukuru kwa muda ambao tumekuwa nawe, lakini pia nikukaribishe kwenye grupu la maproducer. Kama tusipokuwa YouTube basi kwa njia ya WhatsApp tuendelee kupata elimu na ushauri mbalimbali. Ni vizuri ukanicheki kwa namba yangu hii hapo, nikakuunga katika grupu la WhatsApp, au ukaingia pale kwenye description pale ukajoin, kuna link nimekuwekea itakupeleka WhatsApp. Lakini pia utakapofika WhatsApp zingatia vitu viwili usivifanye, vitu ambavyo usifanye zingatia. Usiweke link ambazo zinatokea YouTube kwa kusema kwamba watu unaomba wa subscribe channel yako. No, ni vitu ambavyo haviruhusiwi kabisa. Yaani pale wewe fika kwa ajili ya kupata ushauri na mambo mengine, uliza maswali yako unayopenda. Basi endelea kusoma elimu ambazo zinapatikana humo, pale utakuwa umeishi vizuri kabisa na utapata elimu nyingi sana. Lakini pia naomba niseme na watu ambao wanahitaji kufanyiwa mix katika project zao, pia wanaotaka kununua plug, preset za mix zinapatikana kwa bei nafuu, plug, kila aina za plug, software, kila kitu kipo kinapatikana. Kwa hiyo unaweza kunicheki tu, ni wewe tu kunicheki kwa namba yangu pale tuweze kufanya biashara. Sina la ziada mpaka pale. Naomba nikutakia siku njema, tukutane katika sehemu nyingine.